Wakenya binafsi natangaza rasmi kutoka leo, niliahirisha kuinunua Kenya. Kuanzia leo nainunua Kenya, nanunua vijana wote wa Kenya ambao kazi yao ni kuingia mtandaoni kuizungumzia Tanzania. Masuala ya rais wetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu yawekeni pembeni, mudili na mimi sasa. Kwa sababu kama mimi mmenishindwa, mnamwezaje rais wetu? Kama mimi kwa utajiri wangu tu, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, nina uwezo wa kununua Kenya pamoja na watu wake, pamoja na vijana wake, pamoja na hao sijui ma freedom fighter. Mfano huyo mama yenu anaweza akafight kwa kipi? Yaani yeye ni freedom fighter wa nini? Fighter freedom ipi? Ameshindwa kupigania Kenya. Kenya mnalalamika njaa, bei ya unga mnasema oh, bei ya unga imepanda, sijui bei ya chakula, sijui nini, sijui maisha gari, sijui mnamtukana mpaka rais wenu, mnamtupia mpaka viatu, mnamuita Kasongo, mnamuita nani. Hamna adabu, hamna heshima. Mnawezaje kumtukana rais wa nchi alafu nchi yenu? Mmemaliza hapo, mnaenda mnatukana mpaka rais wa nchi nyingine. Mna kichaa eti. Hii pete yangu moja tu ninayovaa mkononi, hii hapa pure gold, ina uwezo wa kununua vijana wote wanaofanya forex sijui Kenya, vijana wote wanaojifanya sijui Illuminati, sijui takataka zote zinazo za Kenya hizo. Hii pete moja hii niliyovaa mkononi, nanunua hizo takataka. Hakuna hizo takataka zinazo flex sijui na vigari vibovu mtaani. Vijana wanaenda wananunua vigari vya second hand alafu wanavimba. Alafu kuna sisi tunaonunua sasa gari mpya. Kenya, nisikilizeni niwaambie kitu. Siwaogopi, sihofi na ninataka kununua Kenya sasa. Sasa hivi nimezamiria kwa sababu naona mmenipanda kichwani. Yaani yule ambaye mnamtusi ni mama yangu, ni rais wangu. Sio kama tunaelewana? Niliwasamehe hapo katikati mkaniomba, oh chief, tutaripoti akaunti yako, nikasema haya ngoja niwaache muishi maisha yenu kwa amani. Lakini mmeenda mpaka mmtafuta rais wangu, mama yangu mimi. Ah, wewe siwezi kuacha. Pete moja inanunua vijana wa Kenya wote takataka nyie. Mnapiga piga kelele. Nikivaa hii pete ya pili hii ndo nanunua wale ma freedom fighter wale wa Kenya. Mnaojifanya mnapigania si uhuru, mnapigania amani. Uhuru gani? Mnapigania nini? Mmeshindwa kupigana kwenye nchi yenu, mnakuja kwenye nchi yetu, mtaweza? Alafu mnashindana na CCM. Ni lidude likubwa. Yaani CCM ni lijitu fulani, yani ni lichombo fulani hivi ambalo haliwezekani. Mnawezaje kuacha kazi za msingi kwenye nchi yenu mnakuja kwenye nchi za watu kuja kupigana? Yaani wewe utoke kwenye nchi yako uje upige kula Tanzania, una kichaa au ni njaa? Kuna huyu kijana wenu nani sijui nani, CassyPool amekuja hapa Tanzania, tumempendezesha mpaka sasa hivi anavaa suti. CassyPool kaja Tanzania hapa anatembea yuko peku, amekuja na kijana mwenzie, wamevaa nini zile tunaita? Wamevaa nini? Wamevaa, let me say, walivaa nini? Ah, nimesahau walichokuwa wamevaa, lakini walikuja hawana lolote. Wamekuja Tanzania, tumewakarimu, tumewapendezesha vile ambavyo sisi wa Tanzania tunaupenda. CassyPool kaja Tanzania hana hata sehemu ya kulala. Tumemtafutia sehemu ya kulala, analala sehemu nzuri, anaishi vizuri. Akija anapata mpaka ndege. CassyPool alikuwa na uwezo wa kupanda ndege kuja Tanzania. Sisi wa Tanzania ndio tunamfadhili, tunampaka, tunamweka mjini. Alafu nyinyi mnakuja. Haya, tukimshika huyo CassyPool wenu, tukimbamua huku. Ndio tukamzaba viganja CassyPool wenu, kwa sababu tunaishi naye kuna muda sasa anashindwa kuwahendo nyinyi wapumbavu wa Kenya. Nainunua Kenya kwa sababu kama nimeweza kumnunua CassyPool, kama nimeweza kuwanunua vijana wengine wa Kenya, nashindwaje kuinunua nchi? Hizi pete unazoziona nimevaa hapa mkononi ndio pete ambazo zina uwezo wa kununua the whole Kenya. Ukiachana na rais wa Kenya na mheshimu Samuel Ruto, Hasla na mheshimu sana. Lakini nyinyi wananchi wa Kenya hamna adabu, mnashindwa kumheshimu hata rais wenu. Mnakatuma kale kama mama kenu kamekomaa. Yaani mfano kama kale njaa inakauma. Mimi nahisi kale kamekuja huko kalikuwa kanataka kaje kuiba unga. Njaa inakauma kale kama mama. Ndio maana kama kana kimbilia kimbilia mambo yasiyo kausu. Yaani hivi vitu ninavyovaa mkononi ni pure gold. Na nimesema nainunua Kenya. Nainunua Kenya pamoja na vijana wote wa Kenya. Wote rasmi. Hii umeona nayo vai. Hii sasa bei yake hii ndo inaweza ikanunua wale freedom fighter wote, ikawaleta hapa nyumbani, wakaja wakawa wanapikia mbwa zangu chakula. Mbwa wangu mmoja pesa anayotumia kwa siku, the lot of money.
Pesa anayotumia mbwa wangu mmoja kwa siku. Yaani mimi tu mmenishindwa, eti mnaenda kuhangaika na nchi nzima, mtaweza? Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nimetangaza nainunua Kenya. Hao ma freedom fighter nawapeleka shambani kulima kwa sababu najua wana njaa. Na nyinyi vijana wengine ambao mko hapo maisha yenu ni magumu, nitawafundisha namna gani ya kuingiza hela. Njoo niwafundishe namna ya kuingiza hela. Sio mnakaa mna hate, mnaingilia mambo yasiyowahusu. Unajua mimi nilichokuja kugundua, Wakenya wengi hamna kazi ya kufanya. Ndio maana mnakurupuka kurupuka. Yaani mnakimbia kimbia mara huku mnaingilia mambo yasiyowahusu. Kama mnaona nyinyi ni ma freedom fighter, nendeni Kongo. Nendeni Kongo kule. Kuna vita. Nendeni mkasuluhishe vita. Nendeni Rwanda. Mkakutane na Burundi pale. Nendeni Rwanda huko. Rwanda mrudi. Mkienda Kongo mnakutana na Tshisekedi kule. Mkienda Rwanda, nani wapi? Rwanda. Mkienda Rwanda mnakutana na Mwamba pale. Nendeni Uganda mnakutana na Yoweri Kaguta Museveni, champion. Wewe. Nendeni Uganda huko muone atakachowafanya Yoweri Kaguta Museveni, champion. Na mkubali ule mzee vibaya mno. Ni mwamba mmoja hivi ambaye atakagi ujinga. Sema basi tu, ila mimi ndo ningekuwa rais wa Tanzania, hao wanaojifanya ma freedom fighter wote ningetia ndani. Ngaweka ndani. Pumbavu zenu. Wakenya mnajifanya mnajua eti mnaingilia Tanzania. Hivi nilivyovaa hivi leo tu, the way nilivyovaa, umeona? Hizi pete ni pure gold. Hapa ni sana nimevaa milioni 50 ya Kenya. Hizi peke yake. Milioni 50 ya Kenya. Mbwa takataka nyinyi. Mnaingilia nchi za watu, alafu kuna wenyewe. Kila nchi na wenyewe, na sisi ndio wenyewe wa hii nchi. Yaani ukizungumzia wenye nchi ndio sisi. Wekeni mambo ya rais pembeni, njoo tushindane kuhusu pesa. Njoo tushindane kuhusu money, njoo tushindane kuhusu hankala. Sio mnakaa mnatukana tukana tu matusi, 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 matusi.